Naam, hujambo, mimi ni Salim Kikeke, ni mtangazaji na mwandishi wa habari wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, na nimeombwa nizungumze mawili matatu kuhusiana na wanafunzi ambao wanamaliza elimu yao, elimu ya juu, kuhusiana na kuingia katika dunia ya ajira. Na wapeni hongera sana kwa kuweza kufika hapa. Nitazungumzia masuala matatu. Nitazungumzia swala la ajira, kuajiriwa, nitazungumzia swala la kujiajiri na vile vile swala la kuendelea na elimu zaidi ya juu. Kwa hiyo lakini nadhani nimepewa muda mfupi sana, nimepewa dakika 2 kuweza kuzungumza yote hayo, na nitajitahidi kufupisha kila ninachoweza kukisema. Nikianza na jambo la muhimu sana, unapomaliza shule najua kuna kuwa na hisia za furaha na matumaini makubwa sana, lakini nadhani kitu cha msingi kabisa ni kujitayarisha kiakili na kifikra, kuwa soko la ajira ni soko lenye ushindani mkubwa sana, sio Tanzania peke yake bali duniani kote. Kuna watu wengi sana hata katika nchi ambazo zimeendelea wanamaliza elimu ya juu na kupata tabu kupata ajira za moja kwa moja. Ni watu wachache sana ambao wana bahati ya kuhakikishiwa ajira wanapomaliza elimu ya juu. Sasa napozungumzia swala la ajira na kujiandaa kiakili, ni kwamba uwe na mtazamo huru na mtazamo ambao uko wazi na uwe tayari kufanya jambo lolote. Kitu ambacho kina mara nyingi kinaumiza unapokwenda kuomba kazi, mara tunapotoka shule wanasema kwamba huna uzoefu. Kwa hiyo hapo kwenye mtazamo, ukiwa na mtazamo huru na wazi, usikatae kazi yoyote ambayo utaipata. Kama unataka kweli kufanya kazi katika fani ambayo umeisomea, wakati mwingine huwezi kuifikia moja kwa moja, inabidi kuzunguka. Kwa hiyo kazi yoyote ambayo utaipata itakupa kile kitu ambacho kinaitwa uzoefu, halafu baadaye utaweza kuingia kwenye kazi ambayo umeisomea. Ni jambo gumu sana. Kuna wakati mwingine hata unalazimika kufanya kazi kwa kujitolea au kufanya kazi bure ili uweze kupata uzoefu katika fani yako. Una elimu nzuri sana, una elimu ya juu na unahitajika, lakini pia kinachohitajika ni uzoefu. Mara nyingi unaona watu wakiwa katika vyuo vikuu wakati mwingine hufanya kazi wakati wanasoma, kwa sababu ile inasaidia sana wanapomaliza chuo kikuu kuweza kupata kazi kirahisi kabisa, kwa sababu unakuwa uko juu zaidi ya watu wengine. Na kuna msemo unaosema kwamba ni kazi kupata kazi kama huna kazi, na ni rahisi sana kupata kazi kama una kazi. Kwa hiyo hiyo ina maana hata kama unafanya mahali kibarua kujishikiza, inahesabika kama kazi kwa sababu unapata uzoefu. Na nitatoa mfano mmoja wa ambapo mara nyingi tunapomaliza shule tunakuwa tunaamini kwamba tuna nafasi kubwa sana. Lakini kuna kitu kinaitwa character, kuna kitu kinaitwa haiba ambacho waajiri pia wanatizama, sio tu vyeti vya shule. Kwa hiyo wanatizama uzoefu na vyeti pamoja, lakini na haiba yako mwenyewe. Nitatoa mfano wa rafiki yangu mmoja tulisoma naye. Mimi nilisoma chuo cha elimu ya chuo cha kilimo Nyegezi, nilisomea diploma ya irrigation, lakini nimeishia kwa mwandishi wa habari. Rafiki yangu Wilson tulisoma naye pale, na alipotoka katika kutafuta kazi, kuna siku aliitwa kwenda kwenye usaili wa kazi, ilikuwa ya mambo ya uhasibu. Alikuwa anapenda sana hesabu, na walikuwa kama watu 20 wamekwenda kufanya interview. Wamesubiri nje, wamepiga mijusi yao, wamesimama pale na suti, alafu mara wamesimama nje, gari likaja pick up imebeba kreti za soda. Akatoka mtu ofisini akasimama pale nje, akawaambia wale wote wamekuja kuomba kazi pale, msaidieni kushusha hizi kreti. Watu wakashangaa, wale wengine baadhi wakasema hapana, na mijusi yao wakasema hapana, sisi hatuwezi kufanya hivyo. Wachache wakashusha zile kreti za soda. Na shughuli hiyo ilipomalizika, yule mtu aliwaambia wafanye ile kazi akasema wale kadhaa walioshusha zile kreti za soda ndio wameajiriwa, hao wengine kwaherini, nendeni nyumbani. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba mwajiri pamoja na kuwa alikuwa anatafuta wahasibu, lakini anakuwa anatafuta viwango vya juu kabisa na kuangalia nani ana haiba, nani ana ile character ya kuweza kufanya kazi. Sio kwamba ajira ilikuwa ni kazi ya kushusha kreti, walikwenda moja kwa moja na kufanya kazi za tai zao na kufanya kazi ofisini. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia sana. Usitizame kusema kwamba umepata elimu yako basi huwezi kufanya kazi nyingine. Kuna kona za kupiga kabla kufika pale juu. Labda nizungumzie pia kwa kifupi swala la kujiajiri. Sasa hivi umemaliza chuo, una elimu yako, unafikiria tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hilo kwako ni jambo kubwa sana, ni nafasi ambayo inakupa kigezo cha juu zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo pamoja na kuwa umesoma, si lazima uajiriwe.
Unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Na kujiajiri sio lazima ufanye biashara, unaweza kufanya biashara, lakini si lazima ufanye biashara. Katika elimu yako uliyokuwa nayo wewe na kutizama kwa kuwa na fikra huru, unatizama katika sekta hii, labda ya fani uliosomea au fani nyingine yoyote, kitu gani ambacho kinakosekana? Elimu yangu mimi naweza kuitumia vipi kuhakikisha, pengine sio lazima ufanye biashara, unaweza kutoa huduma ukauza huduma yako. Hiyo ni kujiajiri. Au kama inapokuja swala la kilimo kwa mfano, kilimo ni kitu kikubwa sana hivi sasa duniani. Unaweza ukafanya biashara ya kuuza mazao nje ya nchi. Kuna fursa kubwa sana. Kwa mfano hapa Uingereza, maduka makubwa haya supermarket yananunua sana mboga mboga na matunda kutoka Afrika. Hiyo ni nafasi moja, hiyo ni fursa ambayo unaweza ukaitizama na kusema mimi naweza nikajihusisha vipi na fursa kama hiyo kwa elimu ambayo nimeipata. Kwa hiyo elimu yako ni mtaji wako mkubwa sana, itizame utaitumia vipi katika linapokuja swala la kujiajiri. Na muda unaona unatupa mkono kweli, imefika dakika 6 sasa. Nitazungumzia swala la elimu ya juu zaidi. Kama unadhani unatamani kuendelea katika mambo ya academics, unaweza kusoma zaidi, unaweza kwenda kufanya masters program na PhD. Ukitizama kusema kweli, undergraduates kozi zake ni mara chache sana unaweza kupata ambazo ni fully sponsored, lakini ukitizama kusema kweli kwenye mitandao kuna mashirika mengi sana yanatoa udhamini wa kutoa elimu ya masters. Na unajisogeza mbele kufanya masters au PhD au hata postgraduate unaweza kufanya ili kuendelea kupata uzoefu zaidi wakati ukiangalia unataka ufanye nini na maisha yako. Unaona muda umeshanipa mkono, nashukuru sana na sina shaka pengine mawili matatu ambayo nimeyazungumza yameweza kukupa mwanga kidogo wa hali ilivyo katika soko la ajira. Shukran sana na watakieni kila laheri na hongereni sana.
Nje ya box,